Sale of CRDB's green bond officially opened to the public. And in sports news, the national volleyball team leaves on Sunday for the African Championship in Egypt. Good evening, ladies and gentlemen. This is Capital News at 9:30. My name is Carlos Banda. First, the national news. President Dr. Samia Suluhu Hassan has announced a mega strategy that aims to address unemployment challenges faced by youths in Tanzania mainland and Zanzibar. President Dr. Samia Suluhu Hassan made the announcement on the final day of the Kizimkazi Festival at Paje Sherehe, Zanzibar, that was attended by top leaders from both governments, executives from public and private institutions, as well as citizens of mainland Tanzania and Zanzibar.
Tumeibua mradi unaoitwa Jenga Kesho Bora kwa Vijana, yani Building a Better Tomorrow. Sasa mradi huu hautaishia kule Tanzania bara, lakini ni mradi wa Tanzania nzima. Sasa hapa kusini mmeona vijana wengi wamepita hapa na fursa nyingi zipo. Kuna bahari mbali ya utalii na uvuvi, lakini vijana hawa wanaweza wakafanya shughuli nyingi ndani ya bahari na tukaweza kuwajengea kesho yao iliyo bora. Wito wangu kwa wadau wa maendeleo, tushirikiane ili kutengeneza ajira.
Linaanza kutoka nje ya Tanzania, na ninaona umuhimu sasa wa wizara zetu za maliasili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Wizara ya Maliasili, Serikali ya Mapinduzi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba uko umuhimu wa kuweka kwenye ratiba, kwenye mipango ambayo inaweza kuleta watalii wengi ili tuongeze idadi ya watalii. Kwa kufanya hilo, inaileta pia mzunguko wa kifedha kwenye maeneo haya. Kwa kweli lazima tujipongeze, tupige makofi rais wetu kwa kazi hii nzuri ya kuasisi tamasha hili.
Tuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana. Yaliyoelezwa hapa yameonyesha kwamba umefungua fursa mbalimbali za huduma za kijamii, lakini milango ya uwekezaji na uchumi katika mkoa wa Kusini Unguja na kwa Zanzibar nzima, na mimi niseme kwa Tanzania nzima. Hii ni Royal Tour pia ya aina yake. Kwa hivyo tukushukuru kwa hilo, na mimi niwaahidi wadau wote kwamba tutaendelea kushirikiana katika kulikuza hili tamasha, lakini na pia katika kuhakikisha kwamba vivutio, rasilimali zilizopo katika mkoa huu na katika Zanzibar tunaweza kuzitumia kwa manufaa ya watu wetu.
Tanzania Fisheries Institute of Research, TAFIRI, says among strategies it plans to implement include construction of a big fisheries laboratory and aquaculture that will help to reduce high costs incurred by the government in getting fish samples analyzed abroad. This was revealed in Dar es Salaam by the Director General of TAFIRI, Dr. Ismail Kimirei, when talking about TAFIRI's 40th anniversary expected to take place from 24th to 27th of October this year.
In increasing our shrewdness in inventing technologies or transferring technologies that can reduce post-harvest losses of fish and fishery products. We hope also to have a new good and big and large laboratory, a central laboratory of fisheries and aquaculture in Tanzania that can serve the region, that can serve the country, and in so doing reduce the amount of samples that we are transferring to other countries for analysis. And in so doing, we are losing both the foreign currency, but also the material that we are transferring. We plan also to have specialized aquaculture centers that can develop fast-growing fishes and produce quality feeds and And sales for the country, for the booming aquaculture sector in Tanzania.
Dr. Kimirei also talked about the future of the institution in relation to achieving the government's goal on the blue economy.
In contributing towards increasing fishery product business outside the country, to increase export, I mean. And this can be done in various ways, including reducing post-harvest losses, where we plan to put more effort in increasing our shrewdness in inventing technologies or transferring technologies that can reduce post-harvest losses of fish and fishery products.
The Constitutional Review Forum has commended changes made by the Ministry to the Ministry, I beg your pardon, to the Ministry of Constitution and Legal Affairs following the cabinet reshuffle done by the President, Dr. Samia Suluhu Hassan, whereby the forum wants the government to state when the process for the new constitution will begin.
Tulivyokuwa tunafahamu hapo nyuma, baada ya rais kutoa agizo kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuratibu wadau ili kuanza mchakato, lakini juzi tumeshangaa tena waziri anasema watatoa elimu ya katiba ambayo tumesema ina mapungufu kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo ili kuondoa hizo sintofahamu na ili kuondoa nafasi ya mtu yoyote kuja na kuamua anavyoweza kuamua, tunahitaji kupata ratiba ya namna ambavyo tunaweza kupata katiba mpya kwa nchi hii.
Amependekeza kwamba ifanyike marekebisho madogo kwenye katiba hii ya sasa ili uchaguzi unaokuja 2024 wa serikali za mitaa uweze kuhakikisha kwamba unafanyika kwa uhuru na haki.
The government has directed district leaders to ensure they strengthen patrols along border areas in order to control smuggling of livestock to neighboring countries. The directive was given by the Deputy Permanent Secretary from the Ministry of Livestock and Fisheries, Dr. Daniel Mushi, during a tour of the abattoirs and auctions along border areas, including Namanga.
Ni sisi sisi, si ndio? Na naambiwa wapo majirani zetu wanakuja kwenye minada hii. Sheria ya nchi yetu haiwaruhusu wageni kutoka nchi jirani kuja kununua mifugo kwenye minada ya awali. Wao wanatakiwa wanunue mifugo kwenye minada ya upili na minada ya mpakani. Lakini nafahamu pia kwamba wanalifahamu hilo, kwa hiyo wanawatumia nyie Watanzania wenzetu kujifanya kama nyie ndio Wakenya au ndio mnaonunua mifugo ili kukwepesha kodi, lakini pia kukwepa ule utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo niwaombe sana huo utaratibu wa kutorosha au wa kuwasaidia wenzetu wa nchi jirani kuikosesha serikali mapato, mtusaidie hilo lisitokee.
Kama itavyoweza. Sasa hivi tumepata changamoto zaidi ya 4. Mojawapo ni mifugo kwenda Kenya. Na mifugo kwenda Kenya tuna sababu nyingi sana kwa nini Wakenya wanaweza kununua bei zaidi ya kwetu. Kwa sababu sasa hivi change kwao ni imepanda, wana thamani kubwa ya change kutoka dola kwenda hela ya Kenya. Cha pili, Wakenya wanakuja mnadani, mnada zetu ambao sisi tunanunua mifugo. Baada ya hii kutokea, sasa hivi tuna changamoto, yani unakuta sasa pande wa wadau pia ambao kuna ambao wametoroka na hela zetu, kwa sababu unakuta hawa Wakenya wakifika pale mnadani wananunua kwa keshi.
Swala la utoroshaji linasababishwa na swala la kodi ya mifugo kuwa kubwa. Kwa hiyo niombe kama itawezekana tupunguziwe, kwa sababu sisi ni wafanya biashara wadogo, tunaenda mpaka nje ya nchi, tunanunua mifugo kutoka Kenya tunaingiza Tanzania, tunanunua kutoka Tanzania tunaingiza Kenya, lakini tunafuata hizo taratibu zote. Lakini kodi ya kutoka Kenya kuleta mfugo Tanzania ni tofauti na kodi ya kutoa mfugo Tanzania kupeleka Kenya.
Ni ipi iko juu?
Ya Tanzania iko juu. Kwa hiyo tunaomba kama wafanyabiashara wadogo wa mifugo, hiyo kodi ya mifugo ipunguzwe.
Fishermen conducting activities on Lake Tanganyika in Kalambo District, Rukwa region, have urged the government to speed up construction of the new Kasanga fish market, as currently they have to incur high cost of traveling to neighboring Democratic Republic of Congo and Zambia to sell their fish.
Kuleta samaki kiurahisi badala ya kupeleka Zambia, ambao tulikuwa tunapata usumbufu wa kupeleka samaki Zambia. Wengi wao tulikuwa tunakwama kupeleka samaki Zambia kwa sababu tulikuwa hatuna vyombo vya kutendea kazi vya kusafirisha samaki kupeleka Zambia. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye jitihada ikamilishe soko hili ili sisi tuweze kupeleka samaki kwa njia ya urahisi.
Kwa hili litatusaidia kuleta samaki hapa, kwa sababu tunakuwa na shida sana ya kupeleka Zambia na nchi nyingine Kongo. Kwa hiyo tunakupata usumbufu sana, kwa kuwa litakuwa liko karibu hapa, kwa kweli tutashukuru sana.
Huu ukikamilika utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa wilaya ya Kalambo kama ifuatavyo: itaongeza thamani ya mazao ya uvuvi, kuongeza fursa ya ajira, kuongeza lishe bora kwa jamii, kuongezeka kwa kipato kwa jamii ya wavuvi, kuchangia ukuaji wa uchumi wa wilaya na taifa kwa ujumla na kuongeza mapato ya halmashauri.
Tanzania Investment Center TIC has been advised to increase experts on investment issues in order to increase efficiency in the implementation of investment projects in the country. The advice was given by the Morogoro Regional Commissioner Adam Malima during a tour of investment projects being conducted in the region.
Kwa sababu anakuja mtu hapa anataka kuja kuwekeza, nyinyi mnamuona kama, na hii kitu ulichosema very pertinent kwamba nilikuwa naona wawekezaji kama sijui watu wa investor is, ukisha mtu akija na ile jina investor, kwanza hata nimeshangaa kwa nini TIC mmeshusha hii kitu to $50,000. I would have thought kwamba nyinyi mngeliongeza zaidi ili muwe mna deal na vitu very exclusive. Mtu akuja kuwekeza milioni 150, mnahitaji kwenda TIC kufanya nini? Si akae aje kumuona afisa biashara mkoa.
Tulipata fursa ya kutembelea kiwanda cha sukari ambacho kinamilikiwa na Mkulazi Holding Limited, ambapo tulijionea ujenzi wa kiwanda, lakini vile vile tulipata nafasi ya kutembelea shamba la miwa ambayo itatumika kama malighafi katika kutengeneza sukari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tulitembelea eneo la Ngerengere Mkulazi na tumefanikiwa kutembelea shamba namba 217/1 21 7 mpaka 6, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili shamba linamilikiwa na kituo cha uwekezaji na halijaendelezwa bado.
Despite ongoing cutting down of trees that is destroying the ecology, bees are blessed with the unique trait of coping with challenges in the environment, such as scarcity of fresh water, causing them to travel long distances in search for water and other resources for production of honey. This was witnessed in Jaja Village, Kibiti District in Coast Region, where swarms of bees were seen coordinating security systems in defense of their environment.
Nyuki wamekuwa kama wanajeshi. Ina maana hata leo ofisi ya rais, unapomhitaji rais huwezi kuingia tu moja kwa moja ukenda kwa rais tu ukapiga hodi ofisini ukamwona rais. Kuna mageti mle unakuja moja, mbili, tatu, kama hapa unavyoona nyuki. Sasa hivi nyuki vibarua wametoka kwenda kutafuta chakula. Kwa hiyo wakitoka wakifika hapo mlangoni wanapokelewa, kuna walinzi hapo wapo kusababisha kujua kwamba huyu nyuki ndiye wa nyumba hii au asiye. Kama ndiye anapitishwa ndani, kama siye anagomewa pale. Na hawa unavyowaona jinsi ninavyowafuatilia saa 12 ya asubuhi, hata kama nyuki alilala nje, 12 asubuhi akija atafunguliwa mlango, ataleta chakula ndani. Na ikifika saa 12 jua linapozama jioni, nyuki unafungwa huo mlango, ina maana hata kama ulienda kutafuta chakula huko, ina maana ulale nje. Na la msingi sana, ili kuwaongezea uwezo, unaona hapa ofisini kwangu nimepanda hii miarobaini. Hii miarobaini ikisha kuchanua maua yake, ndo hawa nyuki wadogo sana wanachukua maua humo na kuja kuchambua kuweza kutengeneza asali. Na ndo maana unaona asali ya nyuki wadogo na ile ya nyuki wale wanaouma ina tofauti ladha yake. Hii wanasema ni dawa sana ya nyuki wadogo kwa sababu wanachambua kwenye miarobaini. Kwa hiyo ni dawa ya vifua, ni dawa ya vidonda vya tumbo, sio vinaponesha moja kwa moja, ila ukila saa 12 asubuhi kabla hujapiga mswaki kijiko kimoja, vile vidonda vitakuwa ule ukasi wa kusema kusugua inakuwa haipo.
Nyuki ni kiumbe wa ajabu na ni kiumbe pekee sana, kwa sababu Ni kiumbe ambaye anatengeneza kitu ambacho hakuna mtu anaweza akakitengeneza. Tena wakiwa wao ni wadogo na wanakusanya maji yakiwa katika matone madogo madogo, lakini wana uwezo kutengeneza asali. Pia nyuki kwenye misitu ya mikoko amekuwa ni mlinzi wa hii misitu, kwa sababu siku zote sijawahi kuona watu wa TFF, TFS au wepi kuweka kambi kulinda mikoko, lakini nyuki ukimweka pale anakuwa ni mlinzi, hakuna mtu anaweza kwenda kuharibu mikoko au kufanya matumizi mengine yoyote. Kwa hiyo nyuki amekuwa ni kiumbe wa ajabu sana. Na kwa nini nyuki amekuwa mlinzi? Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza anaweka ulinzi wa kuhami ile chakula chake ambacho ni asali. Akiwa na asali nyuki hautaweza kumsogelea, maana anakuwa na walinzi pale wanaweza kuona mbali. Mtu hawamruhusu mtu kufanyaje kukaribia. Kwa hiyo nyuki amekuwa ni kiumbe wa ajabu na kiumbe muhimu kwenye maisha ya binadamu na kiikolojia zaidi.
That is quite an interesting story. Ladies and gentlemen, that is the end of the national news. We'll take a short break and return for business stories. Welcome back, and now business news. Starting off in the banking sector, the government, through the Ministry of Planning and Investment, has officially launched the public sale of CRDB's green bond, the largest in sub-Saharan Africa. CRDB intends to use the bond to raise funds amounting to 55 billion shillings to finance green, social and sustainable projects.
Na moja ya njia za kuwekeza ni kupitia hatua ya kununua bond. Na mimi nichukue nafasi hii kuhamasisha Watanzania kuchangamkia hati fungani hizi. Interest hii 10.25 ni kubwa sana.
Kwa kutambua umuhimu na mahitaji yaliyopo, benki ya CRDB iliona ni muhimu kutafuta vyanzo vipya ili kuwezesha miradi hii ilipokuja wazo hili la kuja na Green Bond.
Utawezesha utekelezaji wa sera mbalimbali za kitaifa na malengo endelevu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa, yaani United Nations Sustainable Development Goals.
The government, through the Tanzania Ports Authority TPA, has allocated 60 billion shillings for the improvement of ports along Lake Victoria, that includes Kamanga Port in North Mwanza, in order to speed up the economic growth and address employment challenges facing youths in the area.
Victoria ziko kwenye mikoa mitano, lakini pia ziko bandari kubwa sita pamoja na bandari kavu ambayo umepata kuitembelea Isaka, lakini pia tuna bandari ndogo ndogo tisa. Kwa sasa bandari za Ziwa Victoria ziko kwenye mpango wa kuboresha miundombinu yake. Serikali imewekeza fedha takriban bilioni 60 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya bandari za Mwanza Kaskazini ambapo tumesimama kwa sasa, lakini pia bandari ya Kemondo, lakini pia na bandari za Bukoba ambazo takriban zote kwa ujumla wake bajeti yake ni takriban bilioni 60.
Researchers on taxation issues from various African nations have said that many of the countries face challenges in collection of taxes from international institutions, the mineral and natural resources sector.
Lakini kubwa pia imeonekana kuna haja ya kuwa na sera na sheria mbalimbali zinazolenga kuweza kukusanya mapato ya kutosha katika maeneo haya ambayo yameonekana bado yanaleta changamoto katika bara la Afrika. Kwa hiyo niseme kwa ujumla ni kwamba mkutano huu au kongamano hili la 8 barani Afrika linalolenga kubadilishana mawazo kutokana na tafiti mbalimbali zimetolewa hapa, hakika ni jambo jema na limependekezwa liendelezwe ili kuweza kupata njia nzuri zaidi ya kukusanya mapato ya kutosha kwa ajili ya nchi zetu za Afrika, kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa watu wetu, kwa kujenga miundombinu na kutoa huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi wetu, ili kuleta maendeleo ambayo yanafanana kama zile nchi ambazo zimeendelea ambazo tunaziona watu wetu kwa wanazikimbilia, ili watu wetu katika bara letu Afrika, ukizingatia kwamba sisi ndio bado tuna rasilimali nyingi ambazo bado ziko ardhini na tunaweza kuzitumia vizuri, tutaweza kupata faida kubwa kwa maendeleo ya Afrika yetu.
And that concludes our business news for tonight. We'll take a short break and return for sports news.
Welcome back, and now sports news. The national volleyball team that comprises of 11 players is expected to leave this Sunday for Egypt to participate in the African Volleyball Championship.
Lakini so far vijana wote wako vizuri, hatuna majeruhi. Tunashukuru Mungu, sasa hivi tuna professional players watatu ambao wote wamekuja, mmoja anatoka Burundi, mmoja Kenya na mwingine anacheza Ujerumani, na wote wako hapa. Kwa hiyo wameongeza nguvu pamoja na wachezaji wa Tanzania ambao tuko nao, kikosi kiko vizuri kabisa.
Yeah, for sure tumejifunza mengi hasa katika yale mashindano yaliyopita. So sasa hivi tunajua hata opponents ambao tunaweza kuwa face, na kwa kweli tunashukuru sana uongozi wa taifa, rais wetu na uongozi wa BMT na Federation ambao wameweza kupatia nafasi ya vijana, hasa vijana ambao wanacheza ligi ya ndani kuweza kupata opportunity ya kuweza kushindana mashindano makubwa, kwa sababu haya ni mashindano makubwa sana, especially ya wachezaji ambao au agents ambao wanahitaji wachezaji kutoka Afrika.
Tanzania's Teachers Union TTU team has returned to the country with several medals won in the African Teachers Association Championship that took place in Botswana.
Tumeanza kusema na mpango wetu ni kuanza kufikiria kwamba huko katika mikoa mbalimbali sasa kuanze kuwa na michezo mbalimbali inayofanyika ya walimu, na tumeanza kufikiria kama inawezekana basi kuwe na mashindano kadha wa kadha ili kuwaweka walimu katika uimara katika michezo, na from hao ambao wanaweza kuwa wanaendelea kuwa na michezo ndio tunaweza tukapata wachezaji walio bora zaidi.
The Dar es Salaam athletics team has said that it is confident they will win the national competition scheduled to take place in Morogoro this September.
Timu Dar es Salaam tuko katika maandalizi kabambe, lakini kama ambavyo unafahamu mikakati mingine ni ya ndani, kwa maana ya siri, huwezi ukatoa mikakati yako yote nje, ilhali na mikoa mingine inajiandaa kwa ajili ya mashindano hayo.
Football fans and players have been advised to utilize the new wave of smaller pitches for exercising, as these are more conducive and meet individual requirements.
Thank you. These new facilities that are called five-a-siders, they're small pitches for different games, especially football for a time being. The football spaces are available for sports, and people could participate within a broader time, not only a daytime, even nighttime, because the facilities are made to have more lights. The facilities are better compared to the normal grounds, the local grounds that are around. And we are looking forward to make it a bigger venture so people could have a broader time to participate into sport, because we know the mental health, the stress level around and everything like that. We're looking it in the broader picture on that to make it better.
And that concludes the news bulletin for tonight. Thank you so much for watching, and see you next time.